God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Nikukaribishe tena katika session ya kujifunza neno la Mungu ya God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Lakini kabla tujaendelea, ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambayo umeamua kuingia katika channel hii na kufuatilia video hii. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wa video hii ambayo tunaanza. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu upo kumsaidia aweze kuelewa, lakini pia nisaidie kudeliver kile ambacho umeandaa kwa ajili ya watoto wako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Leo tunaendelea na session ya series ya mafundisho ambayo nilianza siku mbili zilizopita juu ya kumjua Mungu. Kwa hiyo nimekuwa nikieleza mambo kadhaa yanahusiana na kumjua Mungu, lakini leo nataka niendelee pale nilipoishia jana, na nitafurahi sana kama umeshapitia yale ambayo tumejifunza jana juu ya kumjua Mungu, na nimeeleza baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu vikusaidia kumjua Mungu, na nikamzungumzia Yesu Kristo kama njia ambayo inatusaidia kumfahamu Baba. Najua umepata kitu kikubwa sana na nafsi yako imejengwa juu ya ile kweli iliyo ndani ya Kristo Yesu. Lakini kabla sijaendelea mbele, nikushauri tu kama huja subscribe kwenye channel hii, ni vizuri ka subscribe na kubonyeza ile alama ya kengele iliyoko pembeni. Itakusaidia kila ninapoweka video mpya, hata kama uko online, ukiwasha simu yako unapata na unaendelea kujifunza neno la Mungu bila shida yoyote. Lakini pia nakushauri ushare na kuwatumia rafiki zako. Lakini kama kuna kitu ambacho hujakielewa, andika swali hapo chini na mimi nitachukua muda wa kusoma na kujibu kwa kutumia video zingine zinazofuata. Au kuna kitu chochote kinachokusumbua juu ya uelewa wako juu ya Kristo, juu ya maisha, juu ya Biblia, weka tu pale, alafu nitatafuta muda wa kujibu maswali yako kwa kipindi ambacho nitaandaa pale mbele. Comment pia, kama una comment yoyote, ushauri wowote, unaweza ukaweka hapo. Kama kuna maombi, unaweza ukatumia namba hiyo ili tuweze kuomba pamoja. Karibu sana. Leo ninaendelea kukufunulia kitu ambacho tulianza juzi juu ya Yesu Kristo, na leo specifically nitamzungumzia Yesu kama njia ya kumfahamu Baba, au njia ambayo tunapata kumwelewa Mungu alivyo. Kwa maana kabla ya Yesu hakuna mtu ambaye alikuwa anamuelewa Mungu ipasavyo. Watu wote walikuwa wanatembea gizani. Walikuwa wanatembea gizani, maana yake walikuwa wanatembea katika hali ambayo hawana uelewa halisi juu ya Mungu ni nani. Hawana picha halisi ya Mungu. Walikuwa wanatembea kwa doti doti, doti doti, yani hivi labda yuko hivi, labda yuko hivi. Ilikuwa ni trial and error, kujaribisha. Lakini Yesu amekuja kumfunua Mungu alivyo. Maana yake alikuja katika nyama kutuonyesha jinsi ambavyo Mungu alivyo, ili sasa tuwe na uwezo wa kuhusiana na Mungu tunayemfahamu, sio kwa kumtafuta kwa kupapasa papasa kama Paulo alipokuwa anawaambia watu wa Athene ya kwamba nyie mnamtafuta Mungu, mmeandika kwa Mungu asiyejulikana, maana yake hamumjui, mnapapasa papasa. Lakini anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote watubu. Shida huu mstari, kwa nini watu wengi waonekana ni kwa sababu hawaelewi, ni kwa sababu neno watubu. Watu wengi wakiona neno watubu wanawaza dhambi, lakini pale hamaanishi waache dhambi, hapana. Anamaanisha wageuke jinsi wanavyowaza, kwa sababu tayari tumeletewa hali halisi ya Mungu. Hatuishi tena kwa kupapasa papasa au kufikiri labda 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 Mungu yuko hivi, labda Mungu yuko hivi. Na watu wengi wamekuwa na maswali, nitajuaje mapenzi ya Mungu? Nitajuaje Mungu anapenda nini? Mungu anachukia nini? Hiyo ni kwa sababu hakuna ufunuo sahihi juu ya Mungu. Lakini Kristo amekuja kutuhakikishia kwamba Mungu yukoje. Na ngoja tu nikwambie jambo la ajabu. Maisha yote ambayo Kristo au Yesu aliishi akiwa duniani ilikuwa ni kumuonyesha jinsi Mungu alivyo, kutufundisha moyo wa Mungu ulivyo, kutufundisha tabia halisi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatujui, tulikuwa tunapapasa papasa. Sio sisi tu, hata waliokuwepo kabla ya Yesu walikuwa wanaishi kwa kupapasa papasa. Mitume na manabii walitegemea nyakati, manabii wa Agano la Kale walikuwa wanasubiri kwa shauku, labda kama watafika wakati huu ambapo Mungu amefunuliwa kwa wazi zaidi. Mungu amefunuliwa kwa namna ambayo hawakuwahi kufikiri kwamba ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ninafurahi kwamba nashirikiana na wewe somo hili kwa sababu litakusaidia hata wewe kujenga uhusiano wako na Mungu. Kwa Yesu aliishi duniani, wengine wanasema miaka 30, wengine na mitatu na nusu, lakini kwenye maisha yake yote kabla ya kwenda msalabani alikuwa anajaribu kudescribe au kutuonyesha Mungu alivyo. Yohana anasema tumemuona utukufu pekee wa Baba. Kwenye waraka wa kwanza wa Ibrania, anasema yeye ni chapa ya nafsi ya Mungu. Maana yake Ukitaka kujua nafsi ya Mungu unamtazama Yesu. Maana yake ukitaka kujua mawazo ya Mungu, hasira za Mungu, upendo wa Mungu, anachokitamani Mungu, everything about God unaipata ndani ya Kristo. Maana yake nje ya Kristo huwezi kumjua Mungu kabisa. Ni umeamua kwenda gizani. Nje ya Kristo hakuna nuru. Nuru iko ndani ya Kristo. Fundisho lolote ambalo utafundishwa la kumjua Mungu ambapo linampotezea Kristo, ndugu yangu, unatakiwa ukimbie, kwa sababu Kristo mwenyewe anasema mimi ni njia, kweli na uzima, wala hakuna mtu aendaye kwa Baba isipokuwa kwa yeye. Na kumjua yeye ndio kumjua Baba. Nikusomea kwenye sehemu ya kwanza wakati nafundisha, nikusomea baadhi ya mistari ambayo inaonyesha kwamba tukitaka kumjua Mungu inabidi tumjue Kristo. Anasema kwa njia ya kumjua Mungu, kumjua sana Kristo. Kumjua sana Mungu ni kumjua Kristo. Bila Kristo kufunuliwa, Mungu hajafunuliwa kwako. Kwa miaka hiyo 30 ambayo Yesu aliishi, alikuwa ana demonstrate jinsi Mungu alivyo. Kwa kama una shida kumuelewa Mungu, kuna njia rahisi. Mjifunze tena Yesu. Omba Mungu akupe ufunuo wa Yesu. Na ninapokufundisha hapa, najua kuna kitu Mungu anakifunua ndani yako juu ya Yesu Kristo. Hiyo itakusaidia sana usiyumbe tena unaposikia habari za Mungu. Kwa mtu anakuuliza Mungu ni nani? Haitoshi tu kusema Mungu aliyeumba mbingu na nchi, dunia na wote walioko ndani yake. Haitoshi tu kusema vile. Utaambia lakini Mungu ana tabia gani? Na kwa sababu naambia Mungu ni roho. Lakini Mungu ana tabia gani? Mpaka tuone Mungu aliyedhihirishwa katika mwili ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ndiye amekuja kumfunua Baba. Tulikusomea jana kwenye Yohana 1 mstari wa 18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo ufunuo halisi wa Mungu unapatikana kwa Yesu Kristo. Hakuna mwingine ambaye ameweza kuja kutuonyesha jinsi Mungu alivyo. Kwa hiyo uhalisia kwamba Mungu yukoje tunaupata pale ambapo tunapata uhalisia wa Kristo. Kristo asipokuwa halisi kwetu, Mungu hawezi kuwa halisi kwetu, kwa sababu Kristo ndio namna pekee ya kumuelezea Mungu. Nje ya Kristo huwezi kumuelezea Mungu. Kwa miaka 30 na ambayo Yesu aliishi duniani, alikuwa amekuja kudemonstrate au kutuonyesha jinsi Mungu alivyo. Ametufundisha mambo mengi, ametuonyesha tabia za Mungu ambazo tulikuwa hatujui. Hakutenda tu miujiza, lakini alifundisha watu kwa vitendo ya kwamba this is how God look like, this is how God lives, this is how God understand people. Hivi ndivyo Mungu anavyoelewa watu, anavyowapenda watu, anavyowajali watu, hivi ndivyo anavyokemea Mafarisayo, hivi ndivyo anavyokemea Masadukayo, waandishi na watu wengine kama wale. Hivi ndivyo anavyowasaidia makahaba, hivi ndivyo anavyowasaidia watoza ushuru. Kwa mazingira hayo tumeona Mungu na moyo wake umekaaje baada ya Yesu kuja. Ndio maana akasema kabla yake watu wote walikuwa wanatembea gizani, lakini nuru imekuja, japokuwa watu bado walikuwa wanataka giza. Na mpaka sasa hivi hata nafanya video hii, watu wengi hawataki kumjifunza Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa bado wengi wako gizani. Kwa hiyo ninachofundisha hapa, najaribu kuwatoa watu gizani, kuwafundisha ile ambayo ni nuru ya kweli, nuru halisi ambayo ilikuja na watu wakaikataa wakaenda nuruni. Lakini Mungu akubariki ya kwamba wameamua kufuatilia kumfahamu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo nuru halisi ambayo tunatakiwa kujua. Kwenye Yohana 4 Yesu ana prove kwamba ndicho alichokuja kufanya. Yohana 4:34 anasema chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa kuna kazi ambayo alikuja kumaliza Yesu, lakini wakati wanaishi duniani kuna mambo ambayo aliyatenda ili aonyeshe kitu, something about God, kufundisha vitu vingi juu ya Mungu. Nje ya hapo Kristo alikuwa hana haja ya kukaa miaka 30 duniani. Kwa miaka aliyoishi 30 aliyoishi duniani sio ili kuukulia uwezo wa kufikia msalabani tu, lakini pia kutuonyesha Mungu yukoje, nature of God. Bwana asifiwe. Kwa ni muhimu sana kuelewa. Sehemu nyingine anazidi kukazia kwenye Yohana 5 mstari wa 24 anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka. Angalia haya, anayesikia neno langu na kumwamini yeye anayenipeleka. Maana yake ili mtu amwamini yeye aliyemtuma Yesu, inabidi alisikie neno la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Yesu ndilo linalomtambulisha Baba, ndilo linalomtambulisha Mungu. Kwa sababu usiposikia neno la Yesu huwezi kusikia Mungu, huwezi kujua Mungu anawaza nini, Mungu anapenda nini, Mungu anaenjoy nini juu ya maisha yetu, Mungu anatufurahiaje au anachukia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia maandiko vizuri, tukiangalia Yesu alivyotambulishwa kwenye maandiko, ndipo tunapojua Mungu halisi yukoje. Kwa hiyo anasema Na mtu ambaye anamwamini yeye, atakuwa amemwamini yeye aliyemtuma, yani Baba. Na anasema kama mtu anamwamini hivyo, maana yake ana uzima wa milele. Ana uzima wa milele maana yake tayari ana uhakikisho ya kwamba yeye na Mungu hawajatengana tena, kwa sababu ukimjua Yesu huwezi kushindwa kuelewa moyo wa Mungu, huwezi kushindwa kujua uhusiano wako na Mungu unajengwaje kwa kumfahamu Yesu. Hata watoza ushuru na makahaba ambao walimkaribia Yesu waliujua moyo wa Mungu na Mungu aliwasaidia sana. Kwa anasema wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Sio kwamba yuko anasubiri siku ahukumiwe siku moja. No, huyu amevuka. Amevuka kutoka mautini, ameingia uzimani, wala hasimami tena katika hukumu. Kwa actually wakati tukiimba zile nyimbo za siku ya hukumu, tutasimama mbele za Mungu ili tuhukumiwe. Na Mungu tumeshavuka kwenye hukumu, kwa sababu hukumu ipo kwa wale ambao wamekataa kumtambua Yesu Kristo, ya kwamba yeye alikuja kumtambulisha Baba, ya kwamba ametuonyesha Baba alivyo. Sababu tukimjua Baba alivyo, tuna respond habari za wokovu, tuna respond habari za upendo wake, tunapokea kile ambacho amekileta. Lakini tusipomfahamu hatuwezi kujua tulichokipokea. Watu wengi wamepokea vitu vingi wakifikiri wamempokea Yesu. Wamepokea vitu vya ajabu sana, na ukipita makanisani unaweza ukafikiri Yesu hakuwahi kuja, kwa sababu watu wamepokea vitu ambavyo ni quite different, hazifanani kabisa na Mungu. Kwa Yesu alikuja kumtambulisha. Ndio maana akasema kwenye Yohana 5 mstari wa 30, hukumu ni hukumuyo ni hukumu ya haki, kwa sababu hahukumu kama asema si hukumi kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Maana yake na hukumu yake ni ya haki. Kwa nini? Kwa sababu hatafuti mapenzi yake, bali yeye aliyempeleka ambaye ni Mungu Baba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaeleza vizuri. Tuangalie kwenye Yohana 10:14. Yohana 14 kuanzia mstari wa 10, kulikuwa na maongezi kati ya Filipo, Yesu na wanafunzi wengine akina Tomaso. Filipo akamuuliza Yesu, tuonyeshe Baba inatosha, maana umezungumza sana habari za Baba, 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 Baba. Yesu akamjibu, husadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yupo ndani yangu? Maana yake yote anayokifanya, kama Baba angekuwa hajachukua mwili, angekuwa namna nyingine ya kuja, angeyafanya. Lakini unaona anayofanya katika mwili ndivyo ambapo Baba anafanya. Ndio maana sehemu nyingine anasema sasa hivi unaniona nafanya kazi, ndivyo babangu anavyofanya. Kwa hiyo siku ya Sabato Yesu alipoponya hawakuelewa, akawaambia muda wote ambao babangu anafanya kazi nafanya. Kwa kama anaponya siku ya Sabato, maana yake Baba anaponya siku ya Sabato. Hivyo ndivyo alivyompresent Baba alivyo. Kwa hiyo amwambia mnisadiki mimi kwamba niko ndani ya Baba. Akasema ami nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko. Maana yake anasema kazi zilipokuwa anazifanya, kwa sababu mbele anaeleza kwamba hata kama hamuamini falsafa yangu ya kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba, basi angalau hizi kazi ziwaelezee ya kwamba hakuna mtu awezaye kufanya, hakuna shetani awezaye kufanya, wala kiumbe kingine awezaye kufanya mambo nayoyafanya isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo anaonyesha kwamba now nimeexpress Mungu kwa maneno, nimeexpress Mungu kwa vitendo, nimeishi kitu ambacho Mungu anaishi, nimesema kitu ambacho Mungu anasema. Chochote nilichokisema hakikuwa cha mtu wa aina yoyote mwingine, lakini ni Mungu anafanya haya yote ninayofanya. Kwa kama tutaka kumjua Mungu, tukimuona Yesu tutamjua Mungu, hatutapotea wala tutakuwa gizani tena. Ngoja ni tusome kidogo habari ya Yesu kwenda mlimani na wanafunzi wake wale watatu, wanaitwa wana wa ngurumo au Boanerges, Marko anawaita wana wa ngurumo, ambao ni Petro, Yakobo na Yohana. Mara nyingi ukuta Yesu kwa faragani anakuwa nao. Kwenye Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa 5 kuna maneno yanasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu, alafu ni faragani, top of mountain, alafu faragani, sehemu ambayo hakuna public, walikuwa ni wachache tu. Akageuka sura mbele yao. Maana yake nafikiri alikuwa kwenye long time prayer na akachange even the face, muonekano wake ukabadilika, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Maana yake ni kama vile unavyotazama mwezi alivyokuwa ameng'aa. Sababu akasema natazama, akatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Manabii wawili wakamtokea, Musa na Eliya. Petro akajibu. Alijibu nini Petro? Alipoona yale mazingira akareply kile alichokiona. Akasema hapa ni vizuri sisi kuwapo hapa. Anamwambia Yesu, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kingine cha Eliya. Alipokuwa katika kusema hayo, maana yake Petro alikuwa anaendelea na story alikuwa anasema, natazama sauti na wingu jeupe likawatia uvuli. Maana yake wakafunikwa na wingu jeupe.
Walipofunikwa na wingu jeupe, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Angalia point hapa. Imagine Petro yuko, Yohana yupo, Yakobo yupo, Yesu yupo, Elia yupo na Musa yupo. Watu sita wako sehemu. Alafu Mungu anamtambulisha Yesu, anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Alafu anasema ninayependezwa naye. Alafu anasema msikieni yeye. Jambo la kwanza, mwanangu mpendwa, maana yake huyu ninampenda. Jambo la pili, ninapendezwa naye, maana yake chochote anachokifanya nakifurahia. Maana yake anachokifanya na mimi ningekifanya kama ningekuwepo katika mazingira hayo. Maana yake mimi na yeye hatujatofautiana. Kwa hiyo amenipendeza. Lakini haishi kusema hapo. Anasema ninayependezwa naye. Anasema msikieni yeye. That's hiyo ni line ambayo nataka kuzungumza sana. Msikieni yeye. Maana yake Elia yupo, unaambiwa usimsikie Elia, msikie yeye. Musa yupo, msikie yeye, msikie Yesu, usimsikie Elia. Petro yupo, Yakobo yupo na wengine. Maana yake hawa watatu ndio wanaoambiwa wamsikie yeye. Wamsikie kwa nini? Lazima kuna maana kwa nini anasema asikiwe yeye. Kwa nini? Kwa sababu nitakuonyesha tofauti iliyopo kati ya mara hizi mbili ambapo Mungu amesema maneno haya. Mara ya kwanza kwenye Marko 1 mstari wa 10 hadi 11, wakati ametoka kubatizwa, kuna sauti ilitoka kama ile yule hua, Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mfano hua akafika chini. Kilichotokea cha ajabu, mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka, maana yake zikafunguka. This time is the bottom. Hapo mara ya pili wako mlimani, kwenye mlima mrefu na kwenye sea level. Maana yake kwenye usawa wa bahari na kwenye kilima kirefu. Sauti mbili zinatoka zinazofanana zikiwa zinaashiria kitu kimoja. Akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, akishuka juu ya Yesu, na sauti ikatoka mbinguni. Kwa mara ya kwanza wanasikia sema, wewe, this time anamuaddress Yesu, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe. Hapo ndipo ilipoishia. Lakini kwenye Mathayo 17 mstari wa 5 anasema huyu ndiye mwanangu. Kwa hiyo aliyekuwa anakuwa addressed ni Yesu. Kwenye mara ya kwanza alikuwa anamwambia Yesu mwenyewe, wewe. Mara hii anamwambia huyu, maana yake Petro angalia, Yakobo angalia, na huyu mwingine pia angalia, kwa sababu ninachotaka kusema ndicho hichi. Huyu ndiye anatakiwa kusikilizwa, sio yule, sio huyu, sio huyu. Kwa ni muhimu sana kuelewa anachomaanisha Mungu hapo, ya kwamba anasema nataka msikie Yesu. Kumsikia Yesu ni kumsikia Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ameapprove, this is the one you have take the message from. Huyu ndio ambaye anatakiwa uchukue ujumbe wangu kutoka kwake. Huyu akiwaeleza kwamba mimi ni mweupe, ujue mimi ni mweupe kweli. Huyu akifanya mambo 1 2 3, ujue mimi nimefanya. Kwa ufahamu wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Kasema ukitaka kunisikia mimi, msikie huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini wakina Petro, wakina Elia na Yakobo hawakuwa representative wa Mungu kwa 100%? Kwa sababu wao walikuwa ni vivuli, walikuwa wanaeleza kile kitakachotokea, lakini hawakuwa ile nuru halisi. Walikuwa wanaeleza habari za nuru halisi mpaka akafika nabii anayeitwa Yohana Mbatizaji. Na Yohana naye unabii wake ulikuwa ni kueleza kile ambacho kitakuja. Kwa sababu kuna mtu alikuwa anaelezea ile nuru kwenye waraka wa kwanza kwenye Yohana 1, kuna mtu anayeelezea hiyo nuru, anasema habari za hiyo nuru, lakini yeye mwenyewe sio hiyo nuru. Anasema itengenezeni njia ya Bwana. Alikuwa ni nabii wa mwisho kuelezea nuru, lakini hakuwa nuru. Lakini Yesu alikuwa nuru halisi. Maana yake tukimwona Yesu tunamwona kila kinachojua juu ya Mungu. Musa mwenyewe anakiri kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, anasema Bwana Mungu wako atakuondokea nabii, atawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikieni yeye. Kwa naye anasema tumsikilize Yesu. Wakati anasema hiyo alikuwa hataji manabii wengine wengi, anasema ilikuwa ni single prophet, the prophet. Kwa yeye alipomuona Yesu alimuona kama nabii, anasema msikieni yeye. Kwa hivyo ndivyo ambavyo alitabiri. Yohana, Elia alikuwa ni nabii ambaye alikuwa ana hasira sana sheria ya Mungu isipofuatwa. Lakini Musa alikuwa ni nabii ambaye alikuwa ameileta sheria mkononi kwa mkono wake. Kwa mmoja alikuwa ni mleta sheria na mwingine alikuwa mtunza sheria. Hawa wote kazi yao ni kutuleta kwa Kristo. Kama umeangalia kwenye ile video ambayo nimeshatengeneza iliyoko nyuma ya amri mpya na Agano Jipya na amri mpya, utagundua kwamba nimeelezea kazi ya sheria. Kati ya sheria ilikuwa ni kutuleta kwa Kristo. Kwa hawa wote ilikuwa ni kazi yao ilikuwa imeisha, ilikuwa ni kuwaleta watu wote na kusema huyu ndiye yeye mnataka kumsikiliza.
Kwa Kristo alikuwa ni fulfillment ya promises zote za Agano la Kale, including typology za manabii, kazi za manabii, kazi za unabii na unabii wao ulikuwa unamuelezea Yesu. Kwa hiyo Yesu ndio nuru halisi. Tukimwona Yesu tumemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu ana ujasiri wa kusema kwenye Mathayo 11 mstari wa 29, kwenye 28 ndio ile inasema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Aha, kwa yeye ndio pumziko. Watu wanatakiwa wafike kwake wapumzike. Anawaambia watu ambao tayari walikuwa na sheria, tayari walikuwa na Mafarisayo na Masadukayo na waandishi. Anawaambia nyie hapo mna mzigo, mnatakiwa mje kwangu mpumzike. Na anasema mkifika kwangu mjitie nira yangu, mjifunze kwangu. Kwa nini tujifunze kwake? Kwa sababu yeye ndiye anayestahili kusikiwa na kujifunza kwake. Mungu ameshamuendorse ya kwamba msikieni yeye. Kwa anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsi mwenu. Kwa anasema maana yake completeness au ukamilifu wote uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakiwa tufike sehemu tumkute Yesu Kristo. Chochote ambacho unatafuta kwenye maandiko kisipokupeleka kumuona Yesu Kristo, umeshaona kimeo tayari. Huwezi kufunuliwa juu ya Mungu, huwezi kuona upendo wa Mungu, huwezi kuona uhalisia wa Mungu. Kwa nini? Uhalisia wa Mungu, upendo wa Mungu, rehema za Mungu, haki ya Mungu, kweli ya Mungu ipo ndani ya Yesu Kristo. Tukimpata Yesu Kristo, tumempata vyote. That's simply put. Hawa wote hawakumuona Mungu. Eliya hakumuona Mungu, Musa hakumuona Mungu, kwa namna ya kupata ufunuo halisi juu ya Mungu. Ndio maana Eliya, tukisoma habari za Musa, tunaona kwamba hakumuona Mungu kwa sababu gani? Kusoma kwenye Kutoka, alimwambia na kusihi nionyeshe utukufu wako. Actually kuonyesha utukufu wa Mungu sio kuonyesha Mungu. Utukufu ni kitu kingine kabisa. Akasema huwezi kuniona uso wangu kwa maana mwanadamu hata niona akaishi. Kwa Mungu alimwambia huwezi kuniona ukaishi. Kwa hiyo alipokuwa anaongea mlimani, usifikiri Mungu alikuwa anamtazama. No. Ndio maana alipomtokea sehemu nyingine alimuona alitokea kwenye figures kama mti unaoungua moto. Kwa hakumuona Mungu pase, alisikia sauti. Kwa hiyo alisikia sauti mara nyingi. Na hata hapo mbele inaposema kwenye Kutoka 33 mstari wa 21 hadi 23, nilikuwa nasoma kuanzia mstari wa 18. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali palipo karibu nami, nao utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nao utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Kwa alishia sehemu ambapo hakupata kuona, wow, how is God? I don't know him. Kwa story ikaishia hapa, hatuonyeshwi hata kwanza kwamba alimuona vipi. Ndipo hata kwa Eliya, Eliya hakumuona Mungu pase, ila alimsikia sauti yake. Tunasoma katika Wafalme wa Kwanza 19, mstari wa 11 hadi 13. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 hadi wa 13. Akasema, toka usimame mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika ule upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwepo katika ile tetemeko. Kwa kwenye matukio hayo Mungu hakuwepo. Unajua tunaishi katika maisha ambayo tunaamini Mungu yuko kwenye fujo fujo, kwenye matukio kadhaa amazing, matetemeko, tunaona wow, Mungu anaongea. Lakini hapo Mungu hakuwepo. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, yet anasema Mungu hakuwepo. Baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Wonderful. Nafikiri Eliya atakuwa ameshangaa kwamba mambo yote, zile kashikashi zote, Mungu hakuwepo. Kwa Mungu anaweza akawepo kwenye utulivu kabisa. Anaweza akawepo kwenye mambo yaliyotulia. Ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake. Kwa hata hakutaka hata kuona, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama sauti ikamjia ikasema, unafanya nini hapa Eliya? Story ikaishia hapo. Kwa Yesu ndiye alitoka kwenye kifua cha Baba, kwamba yeye ndiye anayemfahamu Baba halisi. Bwana asifiwe. Nataka niishie leo hapa, lakini kupongeze kwa kusubscribe na kufuatilia. Tafadhali kama uko Dar es Salaam tuungane Ijumaa hii kwenye session ya God Standard kuanzia saa 12 jioni na siku ya Ijumaa saa 9 alasiri. Njoo tujifunze, tuombe pamoja. Ukiwa na shida tuandikie kwenye ile namba ya simu ambayo itajitokeza, tutaomba pamoja.
Lakini pia tutapata kusikia ushuhuda kwa kile ambacho umejifunza, tuandikie kwenye comment. Lakini kama una tatizo ambalo unamwamini Mungu, unataka tukuombee kwa ajili ya ambalo unataka Mungu akuponye, kama unaumwa, tunaamini kazi ya Kristo bado inaendelea, anaponya, anafufua, anatakasa na anawapenda watu, anaokoa watu hata sasa. In fact, kama hujaokoka ni vizuri ukampokea leo. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji wa hiki ambacho tumekuwa tukishare leo. Umeonyesha kwamba wewe ndio udhihirisho wa Baba halisi. Katika jina la Yesu, chochote kinachomsumbua ambacho hakijatoka kwako, ugonjwa, tabu zinazomfanya ashindwe kuishi, pengine amefika mwisho wa akili zake, wengine wamejikatia tamaa, pengine hata wanataka kujiua, lakini kuna neema yako ambayo inaweza kumsaidia na kurestore kile alichokipoteza. Katika jina la Yesu natamka nguvu za Roho Mtakatifu zimsaidie pale alipo anaposikiliza haya, katika jina la Yesu. Na kutamkia uponyaji na kutamkia uhuru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu kusikiliza episode zingine zinazofuata. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714 548 565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.